Alikwenda kufanya Dodoma, lakini bado wapo katika kanda ya kati wakiwakaribisha wananchi Young Africans, klabu iliyobeba mataji mengi zaidi ya ligi hii. Young Africans wako nafasi ya kwanza wakiwa na wa kwanza ambao walikutana miamba hii katika duru la kwanza la Leonard Mkumbo na Black Tubuke, line 1 na line 2. Karimu kimeanza na shape ya wanne wawili mmoja kwa watatu mbele kwenye safu ya kushambulia. Nyota wa kuchungwa zaidi ni William Edgar, ingawaje rekodi zinambeba Young Africans. Amani Josiah na shape ya wanne wanne wawili. Safu ya ulinzi imefunga bao moja tu mpaka sasa. Safu ya kiungo ime masuala ya playoff au kushuka daraja kwa namna yoyote ile. Kandanda imeanza. Karibu sana Singida, karibu sana Airtel. Yao Kouassi analazimisha pembeni, cross katika nafasi ya Okello. Huyu Okello anapenda kujiamulia mambo, huyu ni Starboy kwa mara nyingine tena, mapema kabisa kabisa anawafunga midomo Dodoma Jiji na washirika wao wote popote walipo. Starboy mapema kabisa, tazama hiyo, aliiunga moja kwa moja kwa guu lake la kushoto. Tapping, tapping, wewe Okello wewe, what a goal, what a hit kwa Starboy. Mwalin anasema Starboy Allan Okello kaupitisha Dube Prince, Mudathir Maxi waligongana haraka haraka, iliachwa pasi da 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 da, lakini jaribio la mwisho mpira umepaa juu. Tazama kwa Zouzoua, Zouzoua Pacome, Shadrack Boka unapita, ni offside. Potea Shadrack Boka, maana yake Pacome Zouzoua alichelewa. Idi Kipagwile, Idi Kipagwile, mpira unakwenda nje. Salmin Hoza ameujaza ndani, anacheza hatari langoni, mpira ulijazwa mpira wakaugonga kwa kichwa, lakini mwenyewe haamini. Kayanda Faraj Mohamed Kayanda pembeni, Anderson Solomon, mpira wake mrefu ule umepita. Yao Kouassi na unajazwa ndani huku mpira ule anaucheza kwa kichwa Edgar William Munganga. Kayanda umepitishwa mpira katika njia, Edgar William anaujaza ndani kuna nakata. Oh, wow! Bakari Nondo Mwamnyeto captain amejifunga mwenyewe, ameona kama Dodoma anachelewesha hivi. Cross ya moto kutoka kwa Edgar William inazua kisasa. Mwana Kibuta David aliweka pasi kwa William Edgar akapiga cross. Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kutaka kuokoa mpira anaharibu mipango ya Young Africans. Mpira unaingia kambani moja kwa moja. Captain Bakari Mwamnyeto, Dodoma Jiji wanasawazisha bao Dodoma Jiji. Edgar William anajilaumu captain Bakari Mwamnyeto. Abdul Mwalin, Prince Dube mautenga pembeni Yao Kouassi na ujaza ndani uko kwenda nje. Lobulka yeye ndo amekata umeme, amekataa mpira ulijazwa akauchapa kwa kizi huyu wa maana kweli kweli. Andy Bikoko Dube amembadilisha Pacome katika nafasi, Pacome Zouzoua anasogea na mpira Yao Kouassi, Yao anafanya uyao wake, mpira unakwenda. Alisogea Yao Kouassi Atola akamaliza na kumaliza tena kwa gula aliupokea Starboy Allan Okello. Hapana, hili ni jaribio ambalo alitengeneza Max. Allan Okello yuko nyuma ya mpira, ameujaza ndani huko, nachezwa huko pembeni, mpira uko pembeni ule, Gadiel Michael anamina cross inapita, Mudathir anapita Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome Baka Dube Prince, Max Nzengeli, Max anaacha pasi ile, Starboy Okello, nani kamleta huyu? Nani aliyeleta hili balaa ligi kuu ya NBC? Ni Starboy Allan Okello, nyota yake ilionekana mapema ndani ya KCCA Kasasiro Boys, ikangarishwa Baadaye Vipers akafanya makubwa na kuwa mfungaji bora, na sasa Young Africans, wananchi hawapo, wananchi wanaserebuka. Ni Starboy Allan Okello. Dodoma Jiji wamejitahidi kukaza wakapata mabao, lakini Starboy Allan Okello alimwacha, alifanya Okello ameujaza ndani mpira ule, Boka wa kwanza. Pacome Zouzoua amepitisha mpira pembeni kwa Allan Okello. Allan Okello, Allan umepita. Tuone jaribio hili itakuwaje. Allan Okello yuko pale, Okello anakamata golikipa Daniel Zouzoua, Abuya, Mudathir, Mudathir mara nyingine tena analiweka salama lango la Dodoma Jiji. Alifanya kila kitu Mudathir Abbas, Mudathir Pacome Zouzoua kwenye eneo lake, Zouzoua Pacome, Dube Prince anaocheza Mudathir haya anakataliwa na Andy. Mpira ambao alipitishiwa, waligongana vizuri Dube kwa Mudathir kwa Pacome Zouzoua, lakini mpango wa mwisho huu hapa ulishindikana, akakutana nao tena Mudathir Yahya akaenda kuclear. Haya, amempitishia Shadrack Boka, Isaka Shadrack, yeye na William Cross ni jazo ndani uko anaondosha Shadrack Boka na William Edgar. Tazama upepo kwa wote wawili. Mwana Kibuta, cross ile inajazwa ndani huku, anaucheza kwa kichwa katika nafasi. Kipa Bwile Idi, mpira anabatiza. Mpira ule ulipigwa akakutana nao mtoto Idi. Duke Abuya anamimina cross, Dube, Dube, Okello alipokea Dube Prince akauseti, alimtengea Alan Abuya, ameujaza na umepita, mpira umefika Yao Kouassi na mina cross, anacheza kwa kichwa Dube kupata Yao Kouassi kwa guu lake la kulia aliujaza ndani na akaupiga kwa kichwa Prince Dube, lakini hakuipata target. Mambo yamekwenda tofauti. Abuya, Starboy Allan Okello katika nafasi, Nzengeli wake linafurahisha machoni, lakini Max Nzengeli alipokea, endelea counter attack. Abuya ameutenga pembeni, Starboy Allan Okello katika nafasi, Dube kwenda nje. Kabuya akafanya transition ya moto, alikimbia nao mpira akamwekea Allan Okello. Mali ilitoka Kenya ikaenda Uganda, alafu ikamaliziwa Zimbabwe. Mambo yakaenda tofauti ndani ya Zimbabwe. Alitengeneza Young Africans kwa counter attack, akapitishiwa Dube akiwa katika nafasi nzuri, lakini Daniel Mgore akamnyima nafasi. Anapitishiwa tena Duke Abuya, Abuya katika nafasi, Zouzoua amekwenda kucheza mpira lakini Tafrani ametazama, wote walinyanyua miguu yao. Atola akaenda kumsukuma mwana Kibuta, akaghadhibika naye akaenda akamsukuma, wakasukumana. Fair play ikafasi ya captain hapo, kadi ya njano anaonyeshwa Yao Kouassi Atola, na kadi ya njano hiyo hiyo anaishikilia, anakwenda kumuonesha mwana mechi. Max Nzengeli anakwenda nje, pia akipongeza, aliachiwa Max Nzengeli akatafuta namna ya kuachia pasi, alivyoona kuna mpaka Zouzoua. Dube Prince Dube amewacha mpira ule Damaro Dube akuona mazingira mazuri ya yeye kufanya jambo kushoot, akamwa Allan Okello, Okello kwa Dube, Dube anakataliwa, Fule ametafutwa Pedo Pacome Zouzoua katika nafasi, Dube anakataliwa. Daniel Mgore kwa jicho la uchungu, Kwasi yeye na Beno Ngassa anapitishwa tena Yao Kouassi Atola cross amecheza ndani, Dube ambiwa kukuwa na madhambi, alipita Yao Kouassi Atola cross ile ikajichonga ikienda kwa Prince Dube kuta Anderson Solomon Kimweri mpira wake Okello ameujaza ndani kule, naona kwenda nje. Mwana Kibuta anapitishiwa tena Gadiel Michael ameutenga pembeni, unajazwa ndani kule mpira ule Bakari Nondo Mwamnyeto. Pacome Zouzoua ameujaza ndani huku unachezwa. Daniel Mgore anarejesha tena kule kule Yao Kouassi Attohoula. Pacome Zouzoua anaujaza tena ndani huku unachezwa. Hatari! Oh! Umeondoshwa. Wanaondoka Dodoma Jiji. Waziri Junior Shentembo. Oh! Ataweza kweli? Waziri ataweza. Shentembo! Miracle! Maajabu ndani ya Airtel Mtipa. Ni Dodoma Jiji kutoka Ethiopia. Wanasema leo ndo mwisho wa unbeaten run ya Young Africans. Damaro Kamara Minama, Masalanga ametepeta, wananchi wametepeta, wananchi wana umejazwa ndani kule mpira ule na ucheza kwa kichwa. Daniel Mgore anaukamata kama doka na ameuzima pale chini. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Dodoma Jiji katika ligi kuu ya NBC wanapata ushindi mbele ya Young Africans.